Tembea kwa pole, anakuita. Amen. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Tuamini na tuombe. Baba Mungu, twaja mbele zako mchana wa siku ya leo na kushukuru kwa sababu ya upendo wako kwa maisha yetu. Sisi tulio viumbe dhaifu na wahitaji nguvu zako, omba kwamba uzungumze pamoja na nafsi zetu, tuelekeze, tujaze neno lako, tujaze Roho yako Mtakatifu, katuelekeze katika kweli yote hata tunapojifunza. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya sabato ya leo. Tumekuwa nje katika juma nzima na Mungu amesimama pamoja nasi, hakika ametukutanisha kwa ajili ya ibada ya siku ya sabato ya leo. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa makaribisho kwa ajili ya ibada ya mchana. Ninawakaribisha nyote kwa njia ya kipekee ili tukaweze kusikia yale ambayo Mungu ametuandalia mchana wa leo. Nina furaha sana kwa sababu zimekuwa siku ambazo takriban kama majuma mawili hatujaonana, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu naona tuko sawa, si ndio? Sabato iliyopita hatukuweza kuwa hapa, ibada yetu hatukuifanyia hapa kwa sababu ya juma la maombi ambalo lilikuwa limeendelea pale kanisa ya Nyeri. Kwa hivyo tulikusanyika pale. Kwa wale ambao hawakuwa, ninaamini ya kwamba mliweza kupata nafasi ya kuabudu mahali kwingine ambapo mliweza kuabudu. Ninajua tuko na salamu, si ndio? Kwa hivyo wakati huu ninawapea nafasi ili tukaweza kusalimiana kabla ya kuendelea na vipindi ambavyo vinafuata. Kwa hivyo ningependa Mr. Njoro usalimie kanisa.
Happy day.
Happy Sabbath. Asante. Tuende kwa deacon wetu wa Sheni, salimia kanisa.
Mungu wetu ni mwema na siku zote.
Kila wakati.
Mungu ni mwema. Asante. Kodisa, si utusalimie.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Na tuliongea na Quinta, amewasalimia sana.
Asante, mmepokea salamu za Pinta. Asante. Mzee wetu Mr. Boniface, tusalimie.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nasi Sabato hatukuwa na ninyi, tulisafiri mpaka Thika, na huko Thika tulishiriki kanisa linaitwa Thika Central. Walisema mahali tuendapo tusalimiane. Mmepokea?
Asante, mmepokea salamu za Thika Central. Asante, Mungu awabariki. Tuko na wageni wale ambao kama majuma matatu na mwezi hivi hatujakuwa pamoja. Kwa hivyo nawapea pia nafasi hii ili mkaweze kusalimia kanisa. Tunaanza na Miriam. Tunaomba usalimie kanisa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Asante. Kuna wageni wenzetu kutoka Madenge. Pia na nyinyi ninawapa nafasi msalimie kanisa.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena. Karibu kwenye Sabato.
Asante.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Asante. Kuna mama mgeni pale nyuma, nafasi ni yako usalimie kanisa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nawasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Majina ni Janet Wodaya kutoka sehemu za Ingige huko juu kabisa kwa msitu mwisho kabisa, na ninawasalimu siku ya leo na ninajisikia.
Pia nina furaha kuwa nyumbani mwa Mungu. Nina msichana wangu hapa anaitwa Sifa Sabato, pia na yeye atasimama, manake najua anajua kuzungumza. Karibu kanisa, mbarikiwe sana.
Asante. Msichana, simama utusalimie.
God is good All the time.
All the time. The Lord is good and that is nature. Asante, mnaambiaje wageni wetu?
Karibuni.
Karibu sana tena, mkipata nafasi sabato zingine mtajumuika pamoja nasi ili tuendelee kuabudu kwa pamoja. Pia kuna mgeni mwingine hapa mbele, ninampa nafasi akaweze kusalimia.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Mimi ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa na sishiriki nchi ya mbali sana, lakini salamu nyingi kutoka madada na ndugu huko Boston, Massachusetts, na Mungu aweze kuwabariki.
Asante, mnapokea hizo salamu kutoka nchi za mbali, mnazipokea? Asante, Mungu aendelee kukubariki. Na sasa hapa mbele wale ambao tutashirikiana kwa ajili ya huduma mchana wa leo ni mwenzetu Brian, tutasalimia kanisa.
Happy Sabbath. Happy day.
Na yule ambaye yuko katikati, wakati wake ukifika atapata nafasi nzuri ya kutusalimia. Na mimi ni Elder Duke na wasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena katika mchana wa leo kwa sababu ya ibada ya mchana. Pia kuna kanisa letu ambalo ni kanisa la nje wanaotufuatilia kwa mitambo. Tunawakaribisha sana katika ibada ya mchana wa leo, jihisi katika miguu ya Bwana. Mungu akaweze kuwabariki tunapoendelea na programu zetu.
Praise God. Baada ya ukaribisho, jitayarishe na nyimbo za Kristo nambari 165, 165, nyimbo za Kristo. Kabla ya hayo, tunasoma fungu kutoka Ufunuo 12, mstari 12 nasema kwamba kwa hiyo furahini nyinyi mbingu na wote wakao humo, lakini ole wenu nchi na bahari, kwa maana huyo ibilisi ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Narudia, kwa hivyo furahini nyinyi mbingu na wote wakao humo, lakini ole wenu nchi na bahari, kwa maana huyo ibilisi ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Mungu abariki masomo. Korista, tutasimama sisi wote.
165. Ahadi tamu kwa waamini, uihifadhi imani yako. Tuimbe. Ahadi tamu kwa waamini, tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, jua ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Tutakesha na kutoa sala, atakuja kama mwivi kwa wengi, ya kwamba yu karibu twajua, ila hatujui.
Asante kwa wimbo huo mtamu. Ni kipindi kingine tunaporudi mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Kwa hivyo ninajua ya kwamba kuna jambo ambalo ungependa Mungu akaweze kukufanyia, ama pia inaweza kuwa ni shukrani unatoa kwa Mungu kwa yale ambayo amefanya. Wakati ndio huu, ninakupa dakika moja ukaweze kuzungumza na Mungu, kisha nitatamatisha kwa ombi. Pamoja na hayo, Baba na Mungu wetu, tumenyenyekea mbele zako tukiwa wenye dhambi. Mfalme wa amani, tunaomba ya kwamba utusamehe, ututakase na damu ya mwanao iliyomwagika pale Kalvari, na hakika ukaweze kutukubali mbele ya macho yako. Mchana wa leo, wana na binti zako tumekuja katika nyumba inayoitwa kwa jina lako kwa ajili ya kukuabudu. Tuomba ya kwamba ibada hii yetu ukaweze kuipokea, na zaidi ya yote, hebu na ukaweze kutupa nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu zituongoze kwenye ibada hii, ili tukuabudu kwa haki na kwa kweli, na sifa na utukufu vyote vitakuwa kwako. Mchana wa leo tunakumbuka wengi ambao wamekusanyika katika pembe nne za nchi kwa ajili ya kukuabudu. Tunawakabidhi mikononi mwako kwa njia ya kipekee, hebu na ukaweze kuwa pamoja na wao. Hebu na Roho wako akaendelee kuzungumza na mioyo ya wana wako, na zaidi ya yote neno na ujumbe ambalo ungependa dunia na ulimwengu mzima ukaweze kusikia mchana wa leo, hebu na mapenzi yako yakafanyike kadri utakapoona itakupendeza. Mchana wa leo kuna wengi ambao katika mioyo yao wako na mambo mengi wangependa kuleta kwako. Tunawakabidhi mikononi mwako, wewe unaosoma na kujua mioyo ya wana wako, hebu na ukajue mahitaji ya kila mmoja. Zuka ukaweze kukutana na mahitaji haya yote, ukaweze kukirimia kila mmoja kadri ya mapenzi yako. Kuna wengine ambao pia, Mfalme, wamepoteza tumaini katika maisha kwenye ulimwengu huu. Tunawakumbuka mchana wa leo wanapokuwa katika hali hiyo ya kupoteza tumaini, hebu na ukafufue tumaini jipya katika maisha yao. Kuna wengine wanaopitia changamoto mbalimbali, tunawakabidhi mikononi mwako. Wale walio katika familia tunawakabidhi mikononi mwako. Kuna familia zingine ambazo zinaelekea kuporomoka, zingine ambazo zimefarakana kwa sababu ya mambo ya kidunia hii. Mfalme wa amani, tunazikabidhi mikononi mwako mchana wa leo. Hebu na ukaweze kuleta utulivu na amani kwenye familia zile. Kunao wengine ambao wamepoteza wapendwa wao, wanapopitia kipindi cha kulia, cha kuomboleza kwa sababu ya kupoteza wapendwa wao, tunawakumbuka mchana wa leo. Hebu na wewe ukashuke, kwa sababu wewe ndiye mfariji mkuu kwenye zile familia, ukaweze kuwafariji. Wengine ambao pia ni wagonjwa, wajihisi vyema katika miili yao, tunawakumbuka mchana wa leo. Hebu na ukakutana na magonjwa yale, uwaponye, walishukuru na kuliinua jina lako. Na kuna wengine pia ambao wanaendelea shughuli za kidunia, wengine wakiwa katika biashara zao. Mfalme wa amani, tunawakabidhi mikononi mwako, hebu ukaweze kuwakirimia hata biashara zao, ukaweze kuendelea kuziinua wanapoendelea kujitafutia katika dunia hii. Wengine wanaosafiri wakitumia vyombo mbalimbali vilivyoundwa na mikono ya wanadamu, tunawakabidhi mikononi mwako mchana wa leo, hebu na ukaweze kuwafunika na damu ya Yesu Kristo, uwasaidie watakapofika mahala wanapoenda, wakalishukuru na kuliinua jina lako. Kuna mambo mengi ambayo Mfalme tungependa ukaweze kutufanyia kwenye maisha yetu, na hata mengine hatuwezi kuyatamka moja kwa moja, lakini wewe unayajua. Hebu ingia katika mioyo ya kila mmoja wetu, kila mmoja anayesikia sauti hii, ingia kwenye moyo wake ukamtendee yale ambayo anakutamania kadri ya mapenzi yako. Ibada ya mchana wa leo tumeikabidhi mikononi mwako. Mnenaji ambaye ulimteua na umempa ujumbe kwa ajili ya kupitisha kwetu, tuomba ukaweze kumtumia kama chombo.
Roho wako amuongoze anapoleta ujumbe huu, Mfalme, tusaidie sisi wote ili huu ujumbe ukaweze kuwa wa manufaa katika maisha yetu. Tunajua na kuamini ya kwamba Mungu utaendelea kutenda, na hata programu zote za siku ya leo tuna imani ya kwamba wewe Mungu utaendelea kuzikirimia neema inayotoka kwako. Tunakushukuru kwa yote ambayo umekwisha kufanya kwenye maisha yetu. Hata sabato ya leo kuanzia jioni ilipoanza mpaka sasa tumeona mkono wako. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hayo ambayo umetenda. Mara ambapo ibada hii imefika, tuikabidhi mikononi mwako ili na ukaiendeshe kadri ya mapenzi yako. Ombi letu katika Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.